Aina 8 za wachawi katika nyumba za ibada. Kwa siku ya leo tutakwenda kuziangalia aina 8 za wachawi katika nyumba za ibada. Asilimia kubwa ya watu wamekuwa wakijiuliza, je, ni aina zipi hizo za wachawi au wanawezaje kuwatambua wachawi kwenye nyumba za ibada? Leo nimekuletea aina 8 za wachawi katika nyumba za ibada. Kabla tujaziangalia aina hizi 8 za wachawi, ningependa kupitisha kidogo kwenye maana au tafsiri ya wachawi. Tunaposema wachawi au mchawi ni mtu ambaye hatamani kabisa kuona mafanikio ya mtu mwingine. Mchawi ni mtu ambaye anakuwa hatamani kabisa kuona mafanikio ya mtu mwingine. Hatamani kabisa kuona mtu mwingine akifanikiwa, hatamani kabisa kuona mtu mwingine akipiga hatua kimaisha, anakuwa hatamani kabisa. Lakini pia mchawi ni mtu pia ambaye analeta vikwazo na vipingamizi kwa mtu. Analeta vikwazo na vipingamizi kwenye maisha ya mtu. Kwa hiyo hiyo ni maana ya uchawi au mchawi. Kwa hiyo mchawi ni mtu ambaye hatamani kabisa aone mafanikio ya mtu mwingine, lakini pia ni mtu ambaye anakuwa analeta vikwazo na vipingamizi kwa mtu. Tuna moja kwa moja tukaangalie aina 8 za wachawi katika nyumba za ibada. Lakini pia kabla hatujaendelea, nisiwe mchoyo wa shukrani. Napenda kuwashukuru watu wote mlio subscribe katika channel yetu hii ya Nguvu ya Maono Media. Hakika ninyi ni watu wa muhimu na wa thamani sana kwetu. Tunaombea kwa Mungu awasaidie na awafanikishe kwenye maisha yenu yote. Lakini pia kama wewe ndo mara yako ya kwanza kabisa kuungana nasi na bado huja subscribe, basi nikupe pole, kwa sababu watu wote wenye akili na wanaopenda kujifunza tayari wamesha subscribe katika channel yetu hii ya Nguvu ya Maono Media. Ili nawe uwe miongoni mwa watu wenye akili na wanaopenda kujifunza, basi hakikisha una subscribe. Kwa kufanya hivyo utakuwa miongoni mwa watu wenye akili na wanaopenda kujifunza, lakini pia utakuwa wa kwanza kupata mafundisho yetu mbalimbali tunayoyatuma kila siku. Hakika Nguvu ya Maono Media ni mgodi wa maarifa. Twende moja kwa moja tukaangalie aina 8 za wachawi katika nyumba za ibada. Aina ya kwanza ya wachawi, watu wachonganishi na wagomvi. Hii ni aina mojawapo ya wachawi, aina mojawapo ya wachawi katika nyumba za ibada, watu wachonganishi. Asilimia kubwa kwenye nyumba za ibada kuna watu ambao huwa ni wachonganishi. Wao huwa hawapendi waone watu wakifurahi, watu wakicheka. Huwa wanapenda waone watu wakigombana, watu wakiwa hawapatani, watu wakiwa wanatukanana. Wao kwao ndo wanajisikia raha sana. Kwa hiyo hii ni aina mojawapo ya wachawi katika nyumba za ibada, watu wachonganishi na wagomvi, watu ambao wanapenda magomvi. Yaani unakuta kuna mtu hawezi kujisikia vizuri asipopigana na mtu, anakuwa hawezi kabisa kujisikia vizuri asipojibishana na mtu, hawezi kabisa. Na mwingine anakuwa anapenda tu magomvi. Kwa hiyo hii ni aina ya kwanza ya wachawi katika nyumba za ibada, watu wachonganishi, watu ambao wanawafanya. Tunajua siku zote kwenye nyumba ya ibada ni sehemu ambako Mungu anaketi. Kwenye nyumba za ibada ni sehemu ambako Mungu anasikiza sala za watu. Kwenye nyumba za ibada ni sehemu ambako Mungu anapokea sala za watu, anajibu maombi ya watu. Lakini kwenye nyumba za ibada ukaona watu wachonganishi ambao tunategemea kwenye nyumba za ibada ni sehemu ambako pia ina amani ya kimungu, kuna amani, kuna furaha. Ndio maana ukisoma neno la Mungu, Daudi anasema nalifurahia waliponiambia na twende nyumbani mwa Bwana. Manake nyumbani mwa Bwana huwa kuna furaha, ni sehemu ya furaha. Sasa aina hii ya wachawi, watu wachonganishi, hii ni aina mojawapo ni aina mojawapo ya wachawi katika nyumba za ibada, watu wachonganisha ambao wanapenda kuona watu wengine wakipigana, ambao wanachonganisha. Kuna wako watu ambao huwa wanachukua neno kutoka kwa mtu mmoja na kupeleka kwa mtu mwingine kumsema vibaya, na anachukua taarifa za huyo analeta huko, kwa hiyo anawachanganya watu, na mwisho wa siku unakuta wapendwa kabisa katika Bwana wanaanza kugombana. Unakuta watu wanaanza kugombana kwenye nyumba za ibada. Kuna watu wengine huwa hawasemeshani kabisa kwenye nyumba za ibada. Hii ni aina ya kwanza ya wachawi katika nyumba za ibada. Lakini aina namba 2, wanaomkosoa Mungu. Hii ni aina ya pili ya wachawi katika nyumba za ibada, watu wanaomkosoa Mungu. Wako watu ambao huwa wanamkosoa Mungu, wanatamani kulibadilisha neno la Mungu na neno la Mungu liwe kama wao wanavyotaka na sio kama neno la Mungu linavyotaka wao wawe. Hii ni aina ya pili ya wachawi katika nyumba za ibada, watu wanaomkosoa Mungu. Ukiona watu ambao wanamkosoa Mungu, Wanatamani kubadilisha maandiko, wanatamani kuibadilisha Biblia, wanatamani kubadilisha neno takatifu la Mungu, wanatamani kubadilisha maneno ya Mungu, wanatamani kubadilisha. Hii ni aina ya wachawi katika nyumba za ibada. Hii ni aina ya pili ya wachawi katika nyumba za ibada. Kwa ukiona mtu ambaye anakuwa anamkosoa Mungu, wapo watu ambao huwa wanamkosoa Mungu, hawatamani kabisa, wale wanatamani kuligeuza neno la Mungu na wanataka neno la Mungu ndio liwafate wao na wala sio wao kulifuata neno la Mungu. Kwa hiyo hii ni aina ya pili ya wachawi katika nyumba za ibada, watu wanaomkosoa Mungu. Lakini aina ya tatu ya wachawi katika nyumba za ibada, watu wanaoendekeza ukabila na elimu walizonazo. Watu ambao wanaendekeza ukabila na elimu walizonazo. Unakuta wale watu ambao labda ndio wasomi wanajitenga na watu wengine ambao hawajasoma. Wengine wale watu ambao wanajiona wenyewe ni wa kabila au kabila fulani, unakuta wao wanajitenga na watu ambao sio kabila hilo. Kwa hiyo hii ni aina, ukiona kama pia hata wewe una tabia hii, basi tambua ya kuwa na wewe ni aina ya wachawi katika nyumba za ibada. Tena utakuwa uweke tena mkubwa, wachawi wakubwa katika nyumba za ibada, watu ambao wanaendekeza ukabila na elimu walizonazo, yani wanaendekeza ukabila kabisa, wanaendekeza ukabila. Hii ni aina ya tatu ya wachawi katika nyumba za ibada. Lakini pia aina ya nne, wambea na wasengenyaji. Hii ni aina ya nne ya wachawi katika nyumba za ibada, watu wambea na wasengenyaji. Wako bize kuwateta wengine vibaya, watu wambea na wasengenyaji. Hii ni aina ya nne ya wachawi katika nyumba za ibada, watu ambao wako bize kuwateta wengine vibaya, kuwasema wengine vibaya. Unajua wako watu ambao wako kwa ajili ya kuharibia watu wengine, wanawasema vibaya watu wengine kwa wengine ili na watu wale wawachukie au wamchukie mtu yule. Kwa hiyo wambea, watu wambea na wasengenyaji, hii ni aina ambayo aina ya nne ya wachawi katika nyumba za ibada. Lakini aina ya tano, wanafiki. Watu wanafiki ni aina ya tano ya wachawi katika nyumba za ibada. Watu wanafiki. Mkiwa pamoja mnafurahi, ila baada ya kuachana anaanza kukusema vibaya. Yaani mkikutana mtu mnafiki, mkiwa pamoja mnacheka, mnafurahi kabisa, mnaongea, yani mnaenjoy kabisa, anakuonyesha meno yote 32, anakuonyesha meno yote alionayo. Yaani anacheka, anafurahi, lakini tu baada ya kumpa kisogo mtu huyo, anaanza kusema vibaya kwa watu wengine, anaanza kusema vibaya, yule hafai, anajifanya. Kwa hiyo hii ni aina ya tano ya wachawi katika nyumba za ibada, watu wanafiki. Wanafiki, yani mkiwa pamoja anakufurahia, mnafurahi pamoja, lakini ukigeuka tu anaanza kusema vibaya. Na nyumba nyingi za ibada zimejazwa na watu wa namna hii, watu wanafiki. Unakuta mtu mko naye, mnacheka vizuri, mnaongea vizuri, lakini akigeuka anaanza kukusema vibaya kabisa. Kwa hiyo hii ni aina ya tano ya wachawi katika nyumba za ibada. Lakini aina ya sita, wakosoaji wenye lengo la kukatisha tamaa. Watu wakosoaji wenye lengo la kukatisha tamaa, wakiona mtu ameanza kupiga hatua wanaanza kumkosoa kwa nia mbaya. Hii ni aina ya sita ya watu ambao unakuta mtu wakosoaji. Aina nyingine ni watu wakosoaji wenye lengo la kukatisha tamaa. Wakiona tu mtu ameanza kupiga hatua wanaanza kumkosoa kwa nia mbaya, wanaanza kumwambia haya mambo hayawezekani, wanaanza kumkosoa kwa nia mbaya, wengine wanaanza kumkosoa kwa nia ya kumtia hofu na kumharibia. Kwa hiyo wakosoaji wenye lengo la kukatisha tamaa ni aina ya wachawi kwenye nyumba za ibada. Lakini aina nyingine, wanaojihesabia haki. Yaani yeye unajikuta ni muda wote anajihesabia haki, hajawahi kukosea. Wanaona wenzao ndio wanawakoseaga tu. Kazi ni kuwakosoa wenzao tu. Hata kama amekosea, si mwepesi kujishusha chini, hawezi kujishusha chini. Kwa hiyo hizi ni aina za wachawi katika nyumba za ibada. Ni matumaini yangu kuna kitu ambacho umejifunza. Lakini pia kama bado huja subscribe, basi hakikisha una subscribe kisha unabonyeza kitufe cha alama kengele. Kwa kufanya hivyo utakuwa miongoni mwa watu wenye akili na wanaopenda kujifunza. Tukutane kipindi kijacho na kupenda sana.